Vile vile tuangalieni ndugu zangu, hii siku ya Ashura tumeona sisi kwamba si siku ya maombolezo. Kwa mujibu wa mtazamo wetu sisi Ahlusunna wal Jamaa, ni siku ya kuokolewa, ya furaha. Ameokolewa Nabii Musa alayhi salam, lakini namna ya kutekeleza furaha ile ni sisi kufunga, si zaidi ya hapo. Kufunga siku ile kama tutakavyoona namna ya kufunga, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Hapana kitu maombolezi hapa katika hadithi. Huwezi kukuta katika hadithi sahihi yoyote kwamba Ashura inanasibishwa na kifo cha mtukufu fulani. Twazungumzia zama za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio asrul wahyi, ndio kipindi cha sheria, ndio kipindi cha wahyi, ndio kipindi chake ambapo sisi tunapata dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio kipindi inaposhuka Qur'ani na Mtume anazungumza kwa njia ya kauli na matendo, na sisi kujifunza dini kwa machimbuko mawili haya. Neno msiba halipo, bali ni furaha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi kuiadhimisha siku hii kwa kuokolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunafunga. Kwa hiyo hapana masala ya msiba kwamba fulani alani amekufa siku hiyo, kwa hiyo sisi twaomboleza, kinyume cha wanavyoitakidi watu wa pote hili potofu kwamba utukufu wa siku hii hupatikana kwa kifo kama tulivyozungumza cha huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein ibn Ali, kwamba ameuliwa na madhalimu katika ardhi tukufu ya Karbala, na damu yake ile ndiyo iliyotoharisha Karbala yote. Kwa hiyo wao wanasema kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala, kila siku ni Ashura na kila siku ni Karbala na kila mahala ni Karbala. Wamekuja wakaeleza siku moja maana ya maneno haya, wanasema tukisema kila siku Ashura ni kwamba yeyote atakayeuliwa na ushujaa kama alivyouliwa Husaini, basi kwake yeye siku hiyo ni Ashura, na ardhi aliyouliwa hata kama ikiwa Nkismatui au pande, basi ardhi hiyo inageuka kuwa ni Karbala. Hii ndio itikadi yao, na wameimba nyimbo hizi, nasikia mara nyingi na tunajaribu kuziiga kuwaletea watu karibu na ufahamu, na tukasema kwamba asili ya maneno yote ndugu zangu Waislamu ni kumpa heshima na hadhi bwana huyu, kwa sababu mkiji Mungu kwa itikadi zao. Ninasema kwa itikadi zao ni mambo tunayathibitisha katika vitabu vyao. Kuna kitabu wamekiandika sasa kinatawanywa Tanzania nzima kwa Kiswahili, wanaelezea ubaya wa Wahabi na wakaelezea humo ndani kufaa kwa kusema ya Ali, ya Hussein. Ukisema ya Hussein, basi taja na shida yako yote, utakidhiwa wewe. Ni maneno yapo, sikuja na mavitabu haya kwa sababu sio mada yake kuzungumza hapa, kidogo tumeingiza. Ni kwamba huyu ana manzila khasa. Kwa nini twasema manzila khasa? Kwani jamani, Husaini ndiyo peke yake aliyouliwa kwa dhulma? Hapana. Historia inaonyesha mlolongo wa mauaji waliofanyiwa mabwana wakubwa katika tarehe ya Uislamu, kuuliwa kwa dhulma. Mmoja katika watu waliouliwa kwa dhulma ni Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ameuliwa wakati yuko anasali alfajiri, pigwa jibisu na Abu Lu'lu'a al-Majusi, mpeshi ya huyu, kamuua, na ndiyo ikawa sababu ya kifo cha bwana mkubwa huyu. Mmewahi kusikia ya Umar? Hamjasikia. Kwa nini? Kwa sababu mbele ya mtazamo wao Umar dhalimu. Kwa hiyo dhalimu akiuliwa kuna sherehe au kuna msiba. Ni kama nkibaka kikiuliwa hapo njiani na matairi, watu hawana kuomboleza wala kusikitika. Si ndio wale waliofanya fujo Mwembe Chai? Umesikia hata serikali ikasema pole, kwa sababu wameambiwa mvibaka, majambazi, hamna pole wala hakuna nini. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Mashia juu ya bwana huyu mtukufu ni kwamba kauliwa kweli, lakini sio kwa dhulma, bali wanamrehemu yule aliyemuua.
Wanamtukuza, wanampa hadhi. Hivyo hivyo tusiende mbali kwa watu ambao wao wanawaitakidi madhalimu, watu wanaowaitakidi wao ni watukufu. Baba yake Husaini huyu, tarehe inasema kwamba kauliwa, si kama kafa hivi hivi kwa maradhi, kauliwa yani kwa silaha. Wakati anakwenda msikitini alfajiri, wametokea watu wamepangwa wawili, mmoja akamuue mmoja mfalme wa kiongozi aliyekuweko kule Misri, na mmoja aende akamuue yeye Saidina Ali. Huyu wa Saidina Ali akafaulu akamuua. Kisa mashuhuri katika tarehe, na wao wanajua hivi. Lakini mmesikia siku ya maombolezo ya Ali jamaa. Na hata kama ipo, waweza wakasema wengine tuwaomboleza, manake ndio dini yao maombolezo, lakini haijapewa hadhi kama ilivyopewa hadhi ya huyu Hussein. Na wao wanadai kwamba yeye hakukubali dhulma, alikubali kufa kwa ajili ya kulinda Uislamu. Kwa hivyo Ali na alikubali dhulma. Kwa hiyo utakuta zoezi zima la sherehe linalofanywa na hawa jamaa kwa ujumla ni kwamba ni kuomboleza kifo cha mtu huyu mmoja anaitwa Hussein. Sisi hatukanushi ameuliwa kwa dhulma, lakini sisi kwa mtazamo wetu, ndugu zangu Waislamu, hatuna maombolezo sisi, sherehe za maombolezo ya mwanadamu yoyote, wacha Hussein ibn Ali, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuna siku ya kuomboleza kifo chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim anasemaje? Anasema arba'un fi ummati min amri aljahiliya, mambo mane katika umati wangu ni katika mambo ya kikafiri ya kijahilia. La yatrukuhunna, hawatoyaacha katika umati wangu, watu wataendelea kuwa nayo haya, ila wale waliopata rehma za Mwenyezi Mungu. Mambo ya kijahilia wataendelea kuwa nayo Waislamu. Jambo la kwanza, alfakhru fil ahsabi, ufahari wa koo kuwa ni kubwa, ufahari wa kikabila, ufahari. Na jambo jingine anasema at-ta'nu fil ansabi, kudharau na kutukana nasaba. Maadamu wewe umezaliwa koo fulani, basi wewe ndiyo sayyid. Ukitaka kumtanguliza mwenzio kwenye hafla wamtukuza. Sasa tunamkaribisha Alhabib Asayid fulani bin fulani, yani yeye ndiyo bwana, watu wote waliobakia watwana. Kwa hiyo jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihesabu katika mambo ya kijahilia, kisha akasema wal istisqa'u bin nujumi, kutafuta mvua kwa njia ya nyota na maramli. Haya yote mambo ya ushirikina, ni amrul jahilia, yamo bado haya katika safu za Waislamu. Jingine akasema waniyaha. Hapa ndio tumo ndani ya mada sasa, neno la mwisho anniyaha ni maombolezo. Hapa wanachuoni wanafarikisha baina anniyaha almashru'a na anniyaha ghairi almashru'a, maombolezo au kilio kilichokubalika katika sheria na kilio kilichokatazwa kisheria. Ni kilio gani ambacho kimekubalika katika sheria? Ni wewe kupata huzuni na kiwa hapana budi kutokwa na machozi. Jambo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipofelewa na mwanawe Ibrahim. Alipofelewa alitokwa na machozi. Ni uongo huo, umefelewa na kipenzi chako, baba yako, mama yako, mkewe, iwe ati wewe huhuzuniki kabisa, wacheka saa zote? Haiwezekani, utakuwa mwenda wazimu. Huzuni ni huzuni, kutokwa na mtu ambaye unampenda, labda aye adui yako, lakini kama rafiki yako utahuzunika, itafikia daraja ya machozi kutoka. Hii hali namna hii inaitwa niyaha mashrua. Lakini ikifikia hadi ya kupiga mayowe na kusema maneno yasiyomridhisha Allah, tayari imeshaingia katika anniyaha ghairi almashrua. Piga makelele, Fulani we, Mungu umenionea mwenyewe, baba yangu ndio huyu tu, mama yangu ndio huyu, mwanangu alikuwa ndio ananiletea mihogo, sasa nitapata wapi mwingine? Sijui huyu ndio dada yangu mwenyewe pekee, sijui nani. Maneno kama haya ni maneno yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unaonyesha wewe hukuridhika na kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Wewe Muislamu ukipatwa na habari ya msiba, kweli ni habari ya kutisha, lakini tumefundishwa tuseme nini? Ukipata habari ya kushtusha, basi kitu cha kwanza sema inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sote twatokana na Mola wetu na sote kwake yeye tutarejea. Tayari umeanza kujipa nguvu hapo, lakini ukawa umeomboleza. Ndio wanachuoni wanasema kupiga mayowe ni katika nia, piga makelele na kulia na makwikwi na nini ni katika niyaha iliyokatazwa. Kama hapana budi unalia, unajitahidi kuzuia nafsi yako utokwe na machozi basi. Na ndugu wengine ambao wao hawakufikwa na msiba ule, kumpa taslia ndugu yao, kuweza kumtuliza ili asiendelee kufanya fujo zile namna ile. Kwa hiyo tendo la kufanya musaraha, kelele na kuimba na kufanyaje, yote yanahesabiwa katika niyaha. Au kuweka siku maalumu ya maombolezo mbali ya ile siku aliyokufa, ikawa kila mwaka watu wanaomboleza siku ile ile, pia katika Uislamu ni jambo ambalo halikukubalika katika sharia, linahesabiwa katika niyaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Na hadithi zimekuja nyingi ambazo zinaelezea habari za uharamu wa niyaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari anasema, laisa minna man latama alkhududa, sio katika sisi mwenye kupiga makofi kwenye mafunda yake kwa kupelewa. Wako wengine ajipiga mwili mzima, aweza akajichana saa nani baba akajichana hasa uso wake na kujipiga kwenye mafunda na mapaja, kuwa anaonekana kwamba amedhulumiwa. Vile vile sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man shaqqa aljuyuba, mwenye kuchana nguo zake ili kudhihirisha msiba, ima kuchana au kuvaa nguo ya aina yake, rangi nyeusi au rangi fulani nyekundu kuonyesha, au kufunga uzi mweusi hapa, yote inaingia nini? Man shaqqa aljuyuba wadaa bida'wa aljahiliya, na mwenye kulingania watu miito ya kijahilia. Sasa hapa ndugu zangu, mnaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kupiga nani hii mashavu tu sio katika yeye, seuze wale wenye kujichana vifua hasa na migongo. Mambo niliyoyashuhudia mwenyewe bara Hindi kule, wanatengeneza visu hasa siku ya Ashura, visu namna hii kama mkono vimefungwa na nyororo. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Mtu damu zinamtoka mpaka anachukuliwa ndani ya ambulance. Hawa waliokuwa hapa wajanja waogopa kufa. Utakuta eza akapiga kifua, ajifanya apige, arusha mkono kwa mbali, akifika hapa au tuliza polepole. Lakini hawa waume wa kishia huko, mwanamme ni yule mwenye mlima huku wa manundu ya nini ya majeraha ya mwaka jana na mwaka juzi. Wengine wanakufa bwana, gari ambulance inapita, kazi yake mtu akitoka damu anamwagizia nani hii dawa expel ya kuzuia damu isiendelee, lakini hawakubali. Na wewe ukienda ukimzuia ni adui, aweza kukuua wewe na hivyo vitu. Kisa nini? Ambiwa maombolezo ya Hussein. Kwa hiyo hii ni dawa aljahilia katika Uislamu hatuna sisi. Ndio maana miaka nenda miaka rudi hamjasikia maombolezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala maombolezo ya Umar wala ya Uthmani, pamoja na kwamba wameuliwa kwa dhulma, na wengine katika masahaba Saidina Ali radhiallahu anhu vile vile hakuna maombolezo haya. Sana ni hawa mashia kwa upande wetu wameambukiza sherehe za maadhimisho ya uzao wa Mtume, lakini mmesikia sherehe ya maombolezo ya Mtume? Hamna. Lakini fitna imeshaanza kuingia. Kwa namna gani? Tayari kumeanzishwa sherehe za maombolezo ya shekhe.
Kwa hiyo kizazi kitakachokuja kitasema, iwe shekhe tu wetu huku awe afanyiwa sherehe. Je, huyu Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam mwaonaje tuweke sherehe naye ya kuomboleza? Si bidaa hiyo? Funguo yake imepotea kule nani hii, lango lishafunguliwa, hakuna tena komeo ya kufungia. Kila ajaye kuna ubaya gani? Bora tulete haya, lete. Kafa shekhe wa mwaka huu, haya akifa mwingine mpya, sherehe tena ya kuadhimisha kifo chake. Itakwenda watu mwaka mzima maombolezo, kifo cha Hussein, kifo cha Ali, kifo cha Umar, kifo cha fulani, shekhe wa taasisi fulani, shekhe wa... mwaka mzima watu ni nini? Mazafa ya maombolezo, mazafa ya maombolezo. Kutakuwa na kazi jamani tena? Hamna. Kwa hiyo Uislamu kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, umekataza tendo hili la maombolezo. Hakuna katika vitabu vya sunna wala aya mahala palipoagizwa habari ya maombolezo au kuadhimisha siku ya kifo cha fulani.